Bwana, swala la Feisal ni swala ambalo limeenda kwa muda mrefu sana na limetusumbua sana kama wana michezo kufuatilia, kufikiria ni namna gani litaweza kuisha na vitu vingine kama hivyo. Tunashukuru sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alichukua nafasi ya kulimaliza hili swala. Lakini pia kongole sana kwa Yanga ambao walichukua nao maamuzi ya kuheshimu yale ambayo Mama Samia Suluhu Hassan aliyasema. Lakini pia kongole kwa Feisal mwenyewe na timu yake nzima ambayo iliamua kwamba hili swala la kulimaliza. Kuna hoja kubwa sana lakini nyuma ya hii hoja ambayo imeisha swala la Feisal, lakini bado kuna swala la sheria. Je, kuna mtu ameshawahi kujiuliza kama ile kanuni ambayo Feisal alikuwa anaipambania ilikuwa sahihi? Je, kuna mtu alishawahi kuuliza kwamba pengine kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji walikuwa sahihi? Kama kwa upande wa Feisal na timu yake ilikuwa imepeleka kesi CAS, si ndio? Mpira unahitaji kitu ambacho kiwe na mwendelezo mzuri. Kulikuwa na malalamiko ambayo yalikuwa pande mbili. Upande wa Feisal ukanasema kama wameonewa, na hoja nyingi zilikuwa zinawekwa na wanasheria ambao wamebobea kwenye michezo na masuala kadha kadha ya sheria. Lakini pia kwa upande wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji nao walikuwa na hoja zao. Kikubwa kilitakiwa kwenda kuamuliwa CAS ambako kesi ilipelekwa. Swala la Yanga na Feisal limeshaisha, tuachane nalo hilo. Lakini mimi kwa ushauri wangu nadhani kulikuwa na haja ya zile pesa ambazo zilikusanywa na watu walimchangia Feisal, kulikuwa na haja ya kupelekwa CAS. Kwa sababu nini? Hoja kesi ilikuwa sio Feisal na Yanga, kuwa ni Feisal na timu yake kuishtaki TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Lifahamu hili kwamba kulikuwa na malalamiko kwamba kanuni zimekiukwa. Swala la msingi linakuja, ikitokea mchezaji mwingine kwa kifungu kile kile ambacho kilivunjwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kikaonekana kama amekosea, ikitokea, maana yake njia hii itakuwa ni hiyo. Kama ilikuwa ni halali, basi CAS wangesema kwamba walifanya sawa sawa, maana yake tungechukua mkondo huo, maana yake tutakuwa tumeondoa malalamiko kwa wachezaji waanze kupita kwa mlengo gani. Lakini kama kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilikuwa haijafanya sahihi, ina maana bado mpira wetu unatudai kuona tupate kanuni ambayo ina usahihi kabisa, ambapo kutakuwa kuna malalamiko. Tumemaliza swala la Feisal vizuri, lakini bado tunadaiwa kwenye sheria ambayo ilitumika kumhalalisha Feisal akaenda kucheza Yanga. Na kile ambacho kinalalamikiwa na upande wa Feisal kwamba kuna kanuni na sheria za FIFA ambazo zinaruhusu mchezaji kuvunja mkataba. Je, hilo tumelimaliza? Naamini hatujalimaliza. Kwa hiyo mimi naona kabisa la Feisal limemalizika, lakini kuna kanuni na sheria za FIFA ambazo zinaruhusu mchezaji kuvunja mkataba. Je, hilo tumelimaliza? Naamini hatujalimaliza. Kwa hiyo mimi naona kabisa la Feisal limemalizika, lakini bado la sheria ambalo Feisal kwa timu yake ambalo walienda kuishtaki TFF kwa maana kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji litakiwa liendelewe, na hizo hela ambazo Feisal alikuwa amezikusanya hakuna namna ya kurudisha sehemu nyingine, itakiwa iende kwenye sheria na hadhi kwa maana ya CAS. Hii kesi iendelee. Mimi naleta hoja kwenu wadau, mtaenda kuijadili vizuri. Chao, mimi naitwa Lugano Israel.